Siwezi kukupa 10 mimi nibaki na 90. Mimi nitakupa vyote, utaangalia jinsi utaniangalia wewe. Kama nimejitoa kwa na vyote, yani nimejitoa mimi kama mimi, nikapata pesa nikampa yote, mimi navaa sivai tena, ninapendeza kuliko wewe unayetoa fungu la 10. Mimi tulipatana. Sasa huwa tunafanya hivi, nakupa tu fungu la kidogo. Nafanya hivi. Mimi nikipata hela sikimbilii kuitumia, naiweka hapo kabatini, naweza kukaa hata siku mbili, utajua nina hela, wala hainisumbui mpaka nipate inatakiwa ifanye nini, inatakiwa iende wapi. Anakuambia toa hii yote, peleka mahali fulani, napeleka. Siku nyingine anakuambia hii ni ya kwangu, ya kwako inakuja. Yaani mnaelewana tu. Yaani mnaelewana. Acha kufanyia Mungu utafiti wewe. Mnaelewana tu kwamba sasa hili na ile yangu ikija pia sikimbilii kusema hii sasa ni yangu nakimbia kutumia hii. Hapana, tunagawana tena kidogo. Bwana. Tunaweza kugawana hapo kidogo. Kwa hiyo sasa mi fungu la 10 nitatoa wapi? Nitoe wapi fungu la 10? Nitoe wapi fungu la 20? Sina. Maana yote ni mimi, vyote na wote ni wa kwako. Nitakutolea nini sasa? Sikwambii unifuate, tafuta ufunuo wa kwako. Tafuta ufunuo, lakini wa kwangu ni huo mimi. Sijakwambia fuata wangu. Kuna mtu nilimsikiaga siku moja alikuwa anafanya biashara. Yeye pia alikufa akafufuka. Lakini ilikuwa hivi, yeye alikuwa anafanya biashara ya kuuza maji ya jumla. Akamwambia hivi, Mungu, mimi kila faida ya Alhamisi sijui, ya Ijumaa sijui, nitakutolea wewe. Yaani ni ya kwako yote, faida yote itakayokuja, mauzo yote ya Ijumaa nitakutolea. Akafanya hivyo, akaona Ijumaa watu wananunua sana maji. Unajua Mungu ni mwenye haki. Akaona Ijumaa mbona wananunua sana, basi nitabadilisha nimpe ya Jumamosi. Akabadilisha ya Jumamosi, wakanunua sana. Akasema sasa Bwana, maana anaweza kukata wiki hajauza, ikifika Jumamosi wateja wanajaa. Akasema sasa mbona ni shida hii? Akaacha kutoa. Ndipo akaacha kutoa, ndipo bomu lilitupwa kwenye nyumba yake, akafa. Alipokufa akapata huko, akapata ufunuo, akaambiwa wewe ulikuwa unatoa vizuri, lakini ulivuruga, na ndio maana nimeruhusu ili bomu lakini rudi ukanitumikie. Akarudi. Kilichomrudisha ni nini? Kilichomrudisha ni nini jamani? Zile sadaka alizokuwa ametoa zilikuwa na rekodi bado, ingawa alikosea. Sijui kama naeleweka. Zile rekodi hazikufutwa. Unachotoa chochote kinaandikwa mbele ya jina lako. Alimpa mama fulani sukari, inaandikwa jina lako, inaandikwa mbele. Alimpa mama fulani, alitoa hela fulani. Wengine mtashangaa akaunti zenu zina shilingi ngapi. Namshukuru mimi ninajua akaunti yangu. Mwaka juzi ndio niliambiwa akaunti yangu ilikuwa na pesa nyingi. Sijui nitazitumiaje. Najiuliza mpaka sasa nazitumiaje? Maana ni nyingi mno. Ndio maana vitu vina flow kwa sababu una akiba. Huwezi kwenda benki kuchukua hela kama una akiba.